Tunakuja na kilimo cha mpunga, na hapo awali tuliwahi kutoa kilimo cha karoti ambayo tuliweza kuonesha jinsi gani ya kulima karoti, faida ya karoti na mambo mengine ambayo yalikuwa yanajikita. Kwa hiyo leo tumekuja na kilimo cha mpunga kama unavyoona hapo. Huu ni mpunga ambao bado tunaendelea kupanda. Kule utaona kwa tuna jaruba lingine, lakini nyuma kuna majaruba mengine ambayo tutaonesha jinsi gani tumeyapanda, faida za huo mpunga, ni siku ngapi na inatumia kuweza kuvuna huo mpunga na mambo mengine ambayo yanajikita katika swala zima la upandaji wa mpunga.
Eleza leo media yetu imetembelea kijana wetu ambaye amejikita katika kilimo cha mpunga, na kijana wetu tunataka atuelezee jinsi gani mpunga unastawi na kwa nini amelima mpunga. Labda atuelezee jinsi gani inaendaje. Mtaalamu wetu, naomba tuelezee.
Asante sana. Mpunga ni kilimo ambacho kinastawi ndani ya miezi kuanzia 5 mpaka 6, na nimeweza kulima mpunga ili niangalie kama naweza kupata kipato ambacho kitanisaidia kuniboost kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sababu unajua kwamba problem huwa ni mtaji. Ukishapata mtaji, basi mambo mengine yanakuwa sawa, unaweza kufanya biashara ambayo utaona kwamba hii biashara itaweza kunisaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo maana nimejikita katika kilimo cha mpunga ambao nategemea kama Mungu atajalia mpunga ukawa umestawi vizuri, nitauza na nitapata kipato ambacho kitanisaidia kuanzisha biashara hata iwe ndogo ndogo, itakuwa ni mwanzo mzuri wa kutafuta maisha.
Sasa mtaalamu wetu, umesema leo umelima mpunga, msimu huu umelima mpunga. Kwa nini ukulima nyanya umeamua kulima mpunga? Na nasikia kwamba nyanya sasa hivi sokoni zina bei bei.
Na kweli nyanya zina bei, lakini kwa mazingira kama haya kwanza ni tingatinga wetland, si ndio? Kwa ina maana huku nikipanda nyanya obviously itanibidi nitumie gharama kubwa kuweza kupiga dawa yale madawa ili kuepuka na nini ukungu ambao unaharibu na nini nyanya unakuta zimeshaharibika, lakini bado huku kuna maji maji mengi na mvua ikinyesha nyanya hauwezi ukazifaidi vizuri. Kwa hiyo nimeamua kujikita katika kilimo cha mpunga sababu mpunga nature yake ni maji. Na maana kama kuna maji ya kutosha obviously mpunga utafanya nini? Utastawi. Kwa ndio maana kwa hiyo nimejikita katika kilimo cha mpunga.
Sasa mtaalamu wetu, kuna mazao kama nyanya, kuna mazao mengi mengi, kabla hajastawi waga yananyunyiziwa dawa na yanakuwa yanashambuliwa na wadudu. Labda tuelezee mpunga kama huu mpunga wako, kilimo chako cha mpunga unaweza kushambuliwa na wadudu, labda tujue.
Hapana.
Kwani
Mpunga tangu nimeanza kulima sijawahi kuona wadudu wanaoshambulia, labda ndege.
ndege.
Ndege. Na maana ukifikia ile hatua ya kwenda kustawi, ndege ndo anaanza kuja na kula huo mpunga. Ina maana usipokuwa makini katika nanili kulinda huo mpunga, utajikuta unaambulia bure. Sababu ndege wanakuja, ndege wengi sio kidogo, ndege wengi sana ambao wanakuja wanaanza kushambulia huo mpunga. Kwa hiyo ina maana tunakuwa na ulinzi mkali sana, nashinda huko kuanzia asubuhi mpaka jioni ili kuhakikisha ndege washambulie huo mpunga. Kwa hiyo ndio tatizo lilopo ni ndege tu ambao wanafanya nini, wanaweza kufanya uharibifu katika hiki kilimo chetu ambacho.
Sasa mtaalamu wetu, labda tujue katika hili eneo wewe mwenyewe ndio unalima mpunga au kuna wengine wanalima mpunga kule mbele?
Kwa huku niko mwenyewe, labda wengine wako maeneo mengine kule Kibogwizi, Ruita wanalima, lakini kwa huku niko mwenyewe.
Sasa upo mwenyewe, umesema upo mwenyewe. Ni nani gani, ni tuseme utaalamu gani unaotumia baada ya kuvuna huu mchele? Mara nyingi waga unakobolewa, labda tujue unafanyaje ili mchele ukobolewe?
Baada ya kuvuna, ina maana nikishapata ule mpunga wenyewe ninapeleka katika mashine zile za kukoboa. Kwa hiyo nipeleka kule, wanakoboa mpunga na pata mchele tayari ambao unakuwa uko tayari kwa mauzo ama kwa chakula.
Asante. Sasa kijana wetu, tunaomba utuambie unawashauri vijana ambao uko kule mtaani wanatangatanga wanakosa kazi za kufanya, wakati huku na kazi za kufanya, labda utuambie unawashauri.
Kwa vijana ambao wako mtaani maybe mna
Sasa mtaalamu wetu, tunaomba utuambie au waelezee vijana ambao wako mtaani unawashauri nini ili wananii mambo ya kilimo wajue vizuri mambo ya kilimo.
ya, kwa vijana ambao wako mtaani, kama umepata fursa kuangalia hii video, basi mimi nakushauri ujikite katika kilimo. Kilimo kina faida. We ni kucheza na nyakati. Sasa hivi ukipanda mahindi mwezi wa 7, mwezi wa 8 kunakuwa na uhaba wa mahindi mabichi, unaweza ukauza ukapata pesa ambayo itakusaidia kuanzisha biashara yoyote ambayo itakuwa inaendana na kipato ulicho kipata kutokana na hicho kilimo.
Kwa ndio swala ambalo ninawashauri vijana, msikae tu vijiweni mnaanza kulumbana kwa masuala ambayo hayana tija, masuala ambayo wewe ingia shambani, lima, fanya hivyo kitu chochote, wewe angalia ni kitu gani, cheza na fursa, cheza na nyakati, kwamba wakati huu naweza nikafanya hiki, nikafanya hiki, mwisho wa siku mambo yanakuwa vizuri.